Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa kina Mwajuma na lengo la kuja hapa, kuna michango ambayo nimepokea ambayo nikaona bora ninunue tu chakula, lakini pesa ikuwa so nyingi sana. Kwa nikaamua nije nikanunue sukari ambazo hizi hapa ni pakiti 4, na sasa hivi sukari jamani imepanda bei sana. Pakiti kama hii sasa hivi unakuta shilingi 4000 kilo moja ya sukari, na unaambiwa sehemu nyingine inauzwa 4000, sehemu nyingine inauzwa 4600. Kwa maana vitu vinapanda bei kila siku. Kwa hiyo nikaona bora ninunue hizi pakiti tatu, nikanunua pia na sabuni ya ndoo hii hapa kama unaiona na Ice One sabuni, nikaenda nikanunua na mchele huu hapa ambao ni kilo 18. Huu hapa mchele mmoja safi tu mzuri, nikaamua niwanunulie hapa nyumbani. Maliza hapo nikaamua ninunue na unga huu ambao ni kilo 10, nikaona na mafuta hapa ya alizeti ambao ni lita 3. Kwa ina maana nilikuja juzi nikawaambia kwa watu, nikawaambia jamani, kama vile naweza kuwasupport ndugu zetu hawa wapate chakula, ni mradi tu waweze kula, kwa sababu chakula ndio kitu muhimu sana. Kwa hapa nitawakabidhi vyakula vyao. Baada ya kuwakabidhi vyakula vyao, nitaachia na hela kidogo ya kutumia. Kwa hiyo yote kwa yote niwashukuru kwa wale wote ambao waliendelea kuwa nami kupitia hapa DTV, ambao wananisupport kila siku. Mungu awabariki zaidi, ambao wamewezesha mpaka tumepata hiki chakula. Mungu awazidishie zaidi. Mwajuma, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Mzima?
Mzima.
Una juba ile kubwa sana kama unaenda kuswali.
La bibi ili.
Mbona unavaa majuba ya bibi hivyo?
Navaa.
Kila siku nikija ukuta unavaa yako kwa
Yapo ndani mafupi.
mafupi. Sasa ungeniambia kama unataka majuba marefu.
Haya, nitakwambia.
Ni pasi ushaanza kuipigia pigia kazi?
Bado.
Bado.
Mpaka
Uliniambia kuna watu walikopa na ukiomba pasi wanakunyima? Wanakwambiaje?
Wananiambia hapa sisi wenyewe tunatumia pasi yetu, mwingine ananiambia imeharibika, mwingine ananiambia naitumia, kati haitumii. Ndo.
Kwa hiyo maana sasa hivi uko na pasi yako mwenyewe, kila kitu unajitegemea mwenyewe.
Ndio.
Haya bwana, mbona tumeenda kununua chakula, nadhani tulienda wote, si ndio?
Ndio.
Hebu mshukuru yule ambaye amesupport kwa ajili tu ya kuwezesha kununua chakula leo.
Mwenyezi Mungu amjalie, amzidishie baraka, amzidishie awe na pesa, amzidishie awe na roho hiyo hiyo.
Amina. Aya, mtazamaji wa DTV nadhani nimemsikia hapa Mwajuma leo Hussein nimemkuta amelala, kwa hiyo mimi namwacha aendelee kulala tu hivyo hivyo, kwa sababu nikimwamsha hapa itakuwa shida na sijui kwa nini amelala. Bibi, uliniambia jana Hussein amedondoka
Jana kadondoka
jana usiku.
usiku, kadondoka.
Kwani dawa zake hujampa zile?
Dawa nimempa, ndio maana kwamba gati nikimpa dawa lazima adondoke.
Au una overdose?
Hata sio lazima. Tuseme mwezi kwa Kiarabu mara ngapi? Mara tatu ikadondoka kwa mwezi wa Kiarabu.
Mara tatu.
Sasa ndio hivyo.
Mara tatu. Na kuna kama kipindi ukifuliza hivi dawa huwaga anadondoka mara ngapi?
Anadondoka mara mbili kwa mwezi.
Mwezi. Lakini mwezi huu kadondoka mara tatu.
Max alikuwa hali, alikuwa dawa yenyewe hamna.
Anywi dawa. Sasa hivi si dawa ipo. Kwa hiyo make sure unamwangalia angalia afya yake iwe nzuri, sawa?
Sawa
Nimefanikisha leo kukuletea chakula. Kuna watu ambao walinichangia pesa wakaniambia, Fabi, hebu kamnunulie bibi chakula, lakini pia vyakula nao vimepanda bei kweli kweli. Yaani vyakula bei kila siku vinapanda. Hebu mshukuru kwa yule ambaye amekusupport wewe chakula.
sawa, bismillah. Nashukuru Mwenyezi Mungu awajalie wenye kuleta chakula nini nini vitu vyote, naomba Mwenyezi Mungu awajalie wazidi kuendelea, naona wasirudi nyuma. Naona naomba Mwenyezi Mungu awajalie wote. Sawa, sina neno lingine.
Zaidi ya hilo tu.
Nishapata hiyo, na washukuru wote. Sina neno lingine.
Hivi ulisha nani ukakaa siku ile ukachunguza biashara gani ya kufanya?
Hiyo kuchunguza biashara kwa kweli mimi sina, ila sasa nasema vitu vidogo vidogo nikae naye tuko barazani.
Baadhi. Vinani.
Nipate meza alafu nikinunua vitu vikavu vikavu, uongo naweza nikakaa naye kwa barazani basi.
Nilikwambia tathmini ya mtaji ni shilingi ngapi? Hujanijibu.
Mtaji mwenzangu ndio ujulikane sasa, nitajua mambo ndio tunasema inapanda bei. Leo umeenda kununua sukari kwenda kwa umeona imepanda bei. Sasa hata mimi nikiuliza mangine bei ishapanda.
Nilikuwa nawazaga nikufunguliage genge, lakini nikapiga mahesabu Kwenda Ilala asubuhi kwenda kuchukua manini nyanya, kuchukua karoti, kuchukua vitunguu, utaweza pilika pilika zile za vijana?
Siwezi.
Pilika za vijana usiwezi. Ina maana wewe inabidi kama unachukua vitu, ina maana unachukua sokoni hapa hapa, unakuja tu unaweka mtaani, si ndio?
Siwezi. Sawa sawa.
Sasa na hapo utaweka wapi? Utaweka wapi? Kwa sababu hapo nje kuna mtu anauza vitu vidogo vidogo tena hapo kwako.
Sasa nitafanyaje? Nitaweka hivyo hivyo.
Utaweka wapi?
Si hapo hapo nje.
Nje wapi?
Hapo nje au nitaenda hapo barabarani hapo.
Barabarani kabisa.
Hapo hapo barabarani tukopo siwahi. Barabarani nikienda barabarani nitasikia Hussein kadondoka mara katoroka, ndo nakwaga. Ndo maana nilikopo nauza kule barabarani. Sasa matatizo ya Hussein ikawa imezidi, ikabidi nimeacha kule barabarani kule. Kopo nauza ndizi, karanga, nikarudi sasa sijaenda tena kule mpaka leo.
Na kipindi hicho ulikuwa unauza, ilikuwa biashara inatoka.
Ehe, natoka. Kwa hivyo sasa mwenzangu, sasa kukaa tu itakuwaje?
Kwa ni shida nayo.
Shida maana napotata hela za kwenda kuchotea maji. Sasa nyie paka muhangaika paka mwisho wa mwezi, au wengine inaonekana itakuwa matatizo labda. Unaona hivyo?
Haya bwana, yote kwa yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nashukuru kwa wale wote ambao habari yako nimeirusha tu juzi, lakini kuna watu ambao walinitafuta wakaniambia Fabi kamnunulie bibi chakula. Kwa hiyo na mimi nimeamua kuja kukununulia wewe chakula moja kwa moja, mradi tu uweze kupata chakula cha kutumia hapa nyumbani. Naamini chakula ndo kila kitu, hicho kitakuwezesha hapa nyumbani utakula vizuri, utafanya mambo yako mengine vizuri yote, sawa? Hii hela shika hii ya kutumia ndani ya siku mbili hizi tatu, sawa? Utatumia hiyo pesa, alafu utakuwa unabadilisha badilisha mboga, sawa?
Sawa, nashukuru.
Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV, nikupe shukrani kwa wewe ambao unaendelea kusupport kupitia hapa hapa DTV. Mambo ni mengi sana na watu wengi sana sasa hivi naenda kuwatembelea. Kwa hiyo nikusii tu usisahau kusubscribe, ambao neno subscribe liko hapo chini, bonyeza subscribe. Pia kuna kialama cha kengele usisahau kubonyeza ili kuweza tu kupata notification pale tu ambapo unaporusha habari yangu. Nikusii tu subscribe kwa wingi kwa sababu mambo mengi yanakuja mengi sana. Endana nami kupitia hapa hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Until the next time.